Mwezi mtukufu wa Ramadhani umetufikia. Allah atupe afya njema, atumiminie riziki na atupe wasaa wa kufanya ibada kikamilifu. Ni furaha kubwa kujaliwa uhai baadhi yetu na kudiriki mwezi huu, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasame waumini wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki na kuwajaza subra waliondokewa na wazazi, ndugu, watoto na jamaa zao. Allah ndiye mkadiriaji wa muda wa kila mmoja wetu. Basi tuliopewa muda zaidi tutafakari, tusitakabar. Ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katika saumu ya mwezi huu adhimu. Tumejikubalisha kusimamisha yale tunayoyapenda kama kula wakati wa mchana na kunywa chochote cha kuburudisha koo zetu. Tumekubali kujinyima uhalali wa nyumba zetu na kujistarehesha kwa sababu Allah kasema hivyo, na ni mtihani tuupasi vizuri. Hayo yote tuyapendayo kayaumba na asikatuumba, ni hukumu yake na hatuna budi tuitii. Yeye anatujua vyema nani yumo katika saumu kweli na nani ananungunika moyoni. Allah hadhani, ana hakika na hujua yaliyo nyoyoni mwa waja wake. Usijifiche, kwani ananiona mimi, anakuona na wewe. Tupo wapi? Tunapenda nini? Tunachukia nini? Sisi Waislamu tunamwabudu Mungu wa kweli, naye ni Allah anyeshelezaye mvua kwa kuyatuma mawingu yaende na yamwage kiasi cha lita zitakazo, na ndiye mzuiaji atakayepitisha mawingu yakakutia tamaa, kisha hayo yakaelekezwa kwingine. Katuamuru tuingie katika saumu, na akasema funga ni yake na ndiye mlipaji ujira wake. Tujipongeze sana sisi wote tunaofunga kwa mapenzi na matumaini, tukimridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo moja muhimu na linalompendeza sana Allah ni umoja wetu ndani ya kumaitakidi yeye na kuamini kudra yake. Basi kwa lolote la kumfurahisha na kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tulikimbilie, wala tusilione haya kwamba mbele wanadamu wenzangu nimeangusha heshima yangu, kwani heshima kubwa ya mja ni kufuata amri za Allah ijapokuwa moyo una hofu kwa yaliyo dhahiri. Ingia ndani ya moyo wenye kuamini sirini kwamba Allah yupo, ananiona na anisikia. Ewe mwanadamu na muumini wa kweli, safisha moyo wako ili umtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usimwasi na kuwatii au kuwaogopa viumbe wenzio. Iogope hadhari ya Allah na usiogope vitisho vya wanadamu, bali hadhari nao usijitie katika hilaki. Moja katika ucha Mungu ni sulhu kuipenda. Je, Ramadhani ndiyo hii tumeianza. Nani bado ana chuki na hasama au mafundo ya roho dhidi ya muumini mwenzake, mzazi wake, mtoto wake, mume au mke wake, jamaa yake wa karibu? Je, umefunga kweli kusamehi na Allah unamtaka wewe akusamehe? Na moja ya sharti la wewe kusamehewa basi na wewe ni kumsamehe mwenzio. Kwa nini unamtaka Allah akulipe mazuri tu huku unakaidi amri zake, hadi unakulia kiapo, sijamsamehe fulani fi dunia wal akhira? Je, una hakika na huko uendako, au utakuwa ni ule msemo wa wasiojitambua ambao hudhani Allah hupewa masikitiko tu na atamchukulia ghadhabu mgomvi wako, wakati wewe huombi msamaha kwa uliowakosea na hupokei msamaha kutoka kwa waliokukosea? Kama umefunga kweli, kusamehe ni ucha Mungu na Ramadhani ni ya wacha Mungu. Waumini wanasikiliza amri za Allah, wewe uko wapi? Wazee, rudisheni ghadhabu zenu kwa wana wenu ambao bado wanakutiini na wanakuombeeni msamaha. Huenda dua zenu na misamaha yenu ni ufunguo wa nyoyo zao zilizoteteruka. Jipeni faraja na nyoyo ziwatulie. Ama mwenye kusamehe kweli hufute yaliyo moyoni mwake, hasa amuonapo mgomvi wake sasa kageuka na yupo mwema, basi azidishe kumwombea dua. Na wale wachochea hasama ndani ya familia waepuke tabia kama hizo, hawatovuna ila wao kuchukiwa na wanadamu wenzi wao pia. Allah huwakasirikia hao, ndio marafiki na wafuasi wa Iblisi aliyelaaniwa. Tutoke huko na tuje kwenye wema na kheri.